Na sasa hivi sapoti yetu kubwa sana iliyobakia ni kusapotiwa, yani ni kwenye miguu usafiri.
Chombo cha usafiri.
Yani mtu akitusapoti usafiri basi katupa miguu. Watu wanakunyanyapaa kwenye kazi. Mtu anakukuta unafanya anasema kazi umetengeza wewe. Viatu hivi umetengeza wewe. Mitaili hizi ni fundi mmoja mzuri sana wa kujenga taili hizi. Chini mpaka ukutani. Yule akaja kutuletea vifaa vile Uiso yule kutudhamini. Akatuletea msaada pale. Vitu vyote vya kutengeneza viatu. Kulikuwa walemavu 47, viziwi na walemavu wa viungo. Walemavu wa viungo tulikuwepo kidogo na wasioona. Tulipoona pale Manzese tunakaa nje, tukaenda mawasiliano. Nachukia hali ya kupewa na paka leo swala kuombaomba. Mimi afadhali uje unipe mtaji. Uiso akamtuma mtoto wake akaja kutukagua, kweli akatukuta pale. Hiki ndio kimekuja kutoka hapa, nimekitengenezea hapa. Sio kama hiki kimetengenezwa wapi, kimekitengenezea hapa mimi.
Ime Company Limited tumejidhatiti kwa usafi na bidhaa bora. Furahia huduma za kitaalamu za usafi wa majumbani, maofisini, sehemu za biashara, maeneo ya wazi na majengo baada ya ujenzi kumalizika, bila kusahau huduma za kuondoa wadudu na viumbe hai hatari. Pia tunauza bidhaa bora za kufanyia usafi za aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Ofisi zetu zipo Mwenge Bamaga jijini Dar es Salaam. Pia tunapatikana mitandao ya kijamii kama Instagram _email House of Cleaning, Facebook Email Company na TikTok email.tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0658931880 au 0769467507. Email, usafi wa kweli kwa watu makini.
Walichokipoteza kwa mwili wamekijenga kwa roho na mapenzi. Hii ndiyo maana halisi ya maisha ya kweli kwa wanandoa walemavu wapambanaji wanaendesha maisha yao kwa heshima na upendo. Ulemavu si mwisho wa ndoto, bali ni mwanzo wa safari ya ushindi unaotumia moyo badala ya miguu. Msemo huu unaonyesha kuwa licha ya changamoto za kimwili, wanandoa hawa wanaendelea kuishi kwa matumaini na upendo, wakionyesha kuwa nguvu ya kweli inatokana moyoni. Ni familia ya Nyange Bobo na Bi Paulette iliyopo hapa Nzuguni B. Tumefika hapa kuweza kuzungumza nao, tuone shughuli ambazo wanaendesha wanandoa hawa, ikiwemo uzalishaji wa viatu, lakini changamoto ni nyingi. Nipo na mzee Bobo anatueleza kwa kina. Mzee, shikamoo.
Marhaba, salama.
Vipi hali?
Safi za majukumu.
Salama, pole na majukumu.
Namshukuru Mungu, sijui wenyewe.
Sisi hatujambo. Sasa mzee, tumefika hapa kuweza kuona uzalishaji wa viatu, changamoto ambazo unapitia. Hii kazi ya uzalishaji wa viatu imeanza kwa muda gani?
Kwanza karibuni sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwamba mmefika hapa. Kazi yangu hii ya kutengeneza viatu nilianza 2015.
2015.
Mwanzo kabla 2015 nilikuwa mwanzo naanza kulipea tu tokea nasoma shuleni. Wakati nasoma shuleni nilikuwa nalipea tu kawaida, basi nikamaliza shuleni nikaingia kwenye majukumu ya kujitegemea, nikaanza kuendelea na kuweka vijiwe vyangu mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza viatu.
Ni hapa hapa Dodoma, ulianzia hapa?
Hapana, nilianza nyumbani kwetu kule Tanga.
Ni mwenyeji wa Tanga.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Okay.
Nilianza Tanga kule. Nilipotoka kule mwaka 2000 mwezi wa 7 nikachukuliwa na bla zangu nikaja Dar es Salaam.
Ndio.
Nilipokuja Dar es Salaam pale alinichukua kwenda kumsaidia. Ilikuwa ana kibanda chake cha kuuza oili, vifaa vya magari.
Hapa magari.
Vifaa vya magari vile. Ikawa ameniambia hapa bana, wewe kaa hapa uuze hapa. Basi pale wakati nakaa pale na uza uza pale, kuna wale wanaokuja wakinikuta nimekaa pale dukani nje, saa nyingine natoka nje napumzika, wananiambia kwamba mnakuta mtu anakuja anakuambia shika 2000. Sasa kwa sababu niko pale yeye mtu kanipa, basi mimi siwezi kuikataa, japokuwa ile hali ilikuwa inanikera.
ya kupewa pewa, lakini sasa mtu kwa vile amekupa sadaka yake, nikaona afadhali nichukue tu. Sasa lakini nikichukua mimi huwa ninaweka ile hela, nikichukua ninaweka, kwa sababu kula ninakula kwa bla zangu na shemeji yangu. Sasa mwisho wa siku ile pesa ikafika kama shilingi 15,000 hivi. Nikafikia hatua hiyo, nikaenda zangu Kariakoo. Sasa nilipofika Kariakoo kule, nikaenda kutafuta uzi, sindano, gundi, nini vile vya kushonea vile viatu. Nilipomaliza kupata vile vitu, nikarudi zangu nyumbani. Nilipokuja pale pale kwenye ofisi, kibanda kile ninachouzia kwa nje hivi, nikaweka kijiwe. Nilipoweka kijiwe pale cha kutengeneza viatu, nikaandika ninatengeneza viatu, basi wateja wakaamua kuja. Sasa ile swala la kupewa pewa watu wakaanza kulipunguza, kwa sababu wanaona mimi ninafanya kazi, na mimi akili yangu yote ilikuwa ni kufanya kazi. Sasa ile pesa ile walikuwa wananipa mimi, nimeamua kuigeuza kuwa mtaji na nikaifanyia kazi pale. Kweli nikaendelea vile kulipea mwaka huo huo ulipo 2000 na kama na 10 kama 2008 hivi, nikafungua kijiwe changu cha kutengeneza baisikeli, kuziba pancha za baisikeli, pikipiki ikiletwa naziba pale.
Yote hayo ulifanya kwa ajili ya kuondokana na okay.
Yote nilifanya kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Sawa sawa. Wakati unaichukia hali ya kupewa pewa misaada
Nachukia hali ya kupewa, na mpaka leo nachukia swala la kupewa. Yani swala la kuombaomba. Mimi afadhali uje unipe mtaji, lakini usinipe hela kusema hii hela ya kula, kwa sababu hela ya kula mimi ninapata, lakini kina kilio changu ni nini?
ya kula
Ni hela mtaji kwa ajili ya kufanya biashara zangu.
mtaji biashara.
Na ndio maana kila nikipata kidogo mimi huwa ninakiweka kwenye mtaji ili nizalishe niweze kupata. Na nilichukia sana tokea niko mdogo. Basi Mungu akajalia mwaka 2012, maana vijana wakaniwa wamenizoea sana. Mwaka 2012 vijana nikajiingiza kwenye mambo ya siasa, chama changu kwenye CCM nikajiingiza pale. Nilipoingia pale mwaka 2012 vijana wakanichagua mimi kuwa mwenyekiti wa vijana wa tawi kule Dar es Salaam Wazo, kata ya Wazo, mtaa Mivumoni. Ndio mimi nikachaguliwa pale, tawi linaitwa tawi la Container, nikawa mwenyekiti wa vijana pale wa CCM mpaka 2017
Mwenyekiti.
ni mwenyekiti wa vijana pale. Vijana wakanikubali, ilikuwa niko nao, tunaendelea, tunaenda huko. Basi Mungu akawa akanijalia, amenipa kipaji hicho. 2015 nikakutana na jamaa yangu mmoja hivi, akaniambia, bwana, unaonaje tukianzisha kundi la walemavu kwenye kanisa letu? Mimi nikamwambia, kama wewe umechaguliwa kuwa mratibu wa kanisa letu, basi ufanye mchakato wa kukusanya walemavu ili tuweze kuanzisha mradi kikundi. Afu kile kikundi ndio tutengeneze mradi. Sasa tutatengeneza mradi gani? Akanambia sawa. Kweli akawakusanya, tukajikusanya. Kuna kanisa moja liko Manzese, tukakaa pale. Tulipoona pale Manzese tunakaa nje, tukaenda mawasiliano. Mawasiliano pale tukaenda, tukifika tukaomba manager, Tukakubaliana, meneja yule akatupa eneo pale mawasiliano, akasema kuna soko hapa, soko la mawasiliano, eneo hili limetengwa kwa ajili ya walemavu, fanyeni kazi hapa. Kweli tukafanya kazi zetu pale. Tulipomaliza kufanya kazi zetu pale, tukafanya basi. Kuna bwana mmoja ana kiwanda chake cha kutengeneza viatu anaitwa Uwiso. Yule Uwiso, ule jamaa yetu akaenda kumuongea naye, Uwiso akamtuma mtoto wake akaja kutukagua, kweli akatukuta pale. Kweli pale tukajifunza, akatuletea yule bwana Uwiso vitu vyenye thamani, matirio yenye thamani ya kama milioni 1 hivi na laki 7 au 8 hivi. Vifaa vyote ambavyo vinatengeneza gundi, sijui ngozi, lasti ya magongo haya yote akatuletea pale, akatuwekea pale. Tulikuwa walemavu 47, viziwi na walemavu wa viungo. Walemavu wa viungo tulikuwepo kidogo na wasioona. Tukakaa pale kwa ajili ya kufanya kazi.
Hapo tayari mna ufundi, tayari mnaujua au ndo mwanzo bado?
Bado hapo mimi hapa ndio fundi wa kulipea.
Okay.
Baada tulipofanya mchakato ule tukachagua kwamba tutengeneze viatu. Basi mimi hapa ndio nilikuwa nina ujuzi wa kulipea. Lakini ni utundu utundu tu, nikamwambia viatu mimi natengeneza. Basi wakasema sawa. Mwisho wa siku yule akaja kutuletea vifaa vile Uwiso yule kutudhamini. Akatuletea msaada pale, vitu vyote vya kutengeneza viatu mwezi mzima. Fundi wake yeye kamtoa, ikawa anatufundisha pale.
Na hilo wazo lilitoka baada ya kuorganize kanisani kwamba tufungue tuwe na kikundi cha
Yani pale kanisa letu sisi lina utaratibu. Kuna kitengo kinaitwa kitengo cha mahitaji maalum. Sasa kuna mratibu huwa anachaguliwa kwa ajili ya kuratibu wale walemavu, watu wenye mahitaji maalum ambao wanaingia ndani ya kanisa. Na wa nje pia, kama kuna wengine wa nje anawatafuta anawaleta. Sasa ndio tulikuwa pale. Lakini sasa kile kikundi tukakigeuza kwamba ni cha walemavu wote walio ndani na wa nje. Lakini ilikuwa hakimilikiwi na ndani ya kanisa. Hakimilikiwi na kanisa. Lakini maudhui yetu yote ni ya dini, kanisa ile. Maudhui yetu yote ni yale ya kanisa. Kwamba hatuwezi kuanza kazi bila sala, hatuwezi yani taratibu zetu zote zinaenda kimungu Mungu tu. Basi kweli Uwiso yule akatuletea walimu pale, tukafanya, tukajifunza pale. Lakini mimi akili yangu nikasema, ufundi wangu huu nilipea, nataka nitoke niwe fundi sasa wa kutengeneza viatu. Ngoja nitulize kichwa changu bila kumwangalia mlemavu mwingine wala mtu yoyote. Kweli ndani ya wiki moja ile mimi ikawa nimekuwa fundi pale.
Ndani ya wiki moja.
Ikawa ninamsaidia yule mwalimu kufundisha na wengine pale.
Uliwezaje?
Niliweza kwa sababu nilikuwa natulia na muangalia sana yule bwana vile viatu anavyotengeneza, anavyoanza. Na mimi ilikuwa nimesimamia sana kwenye michoro kwamba kiatu kinaanzia wapi. Unachukua kitu kama hiki, hii hapa, unaichukua hii. Alafu ukishaichukua hii unaiwekea solar tape. Alafu ndio hapo unapochora kwamba mimi nataka kiatu changu kiwe design gani. Ndio unapoicholea hapa sasa. Unapoicholea hapa inakuja kutoka hivi vitu hivi hapa hivi. Hizi ndio ramani hizi. Kwamba hizi nimechukua hii solar tape ndio hii hapa ambayo ina nani, ambayo ina hii hapa hii. Hii tunaichukua hii unaiwekea humu, ndio unachukua penseli unachora, ndio unakuja kutokeza hivi vitu hivi. Kwamba hivi ndio vitu ambavyo vina nani, huwezi kuchora ngozi bila kuwa na hivi. Hii hapa hiki ni sikio la hapa nyuma. Yaani hapa hii ni ramani ya kutengeneza buti, cha buti la kiatu. Hapa hii ndio ramani ya hapa.
Umeona? Halafu hii ni hii show ya hapa mbele hapa. Hapa. Kwamba ukija kuweka kwenye ngozi unakuja kuweka hivi. Sasa ukija kuweka hivi hapa tayari hapa unakuja kuunganisha kwamba hii ukichora kwenye ngozi unachora upande huu na upande huu, inatoka viwili, kimoja cha huku kimoja cha huku. Tayari vinatoka vinakuja kutokea nini? Kiatu ambacho ukichukua ngozi kama hizi unawekea, unachukua ngozi unaweka hapa chini, ndio unatandika hapa, ndio unacholea hivi ngozi. Kwamba ukishacholea ndio unakata ngozi yako tayari. Kuna mashine yangu ambayo sijaitoa iko huko ndani, ambayo ninazo mashine mbili, ya umeme na ya mkono. Sasa ile ya mkono huwa ndo ninaotumia. Sasa hii hapa hii ni ramani ya kiatu cha chana, ndio hicho hapo juu hicho ambacho nimekitengeneza hivi. Hichi cha pili yake. Ndio ramani hii hapa hii. Ndio ramani hii hapa hii ambayo nimetengeneza. Umeona? Kwamba hiki hapa hiki ndio ramani hii ndio ambayo imekuja kutokea hii. Hii hapa hii ndio ile sikio hii. Hii hapa hii ndio ile la huku. Umeona? Afu hii ndio hii show ya hapa mbele. Kwamba ndio imekuja kutokea hivi, ndio kiatu hiki.
Ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja kwa umejua jinsi ya kudesign na kuchora viatu vizuri kabisa.
Namba 30.
Ndani ya wiki moja ulivyodai
Mimi nishajua kwa sababu nilikuwa na idea ya kulipea. Sasa ilikuwa kinachonisumbua nacholaje kiatu
ili ukipate kiatu kizuri.
ili mpate kiatu kama kitu, na ufundi wa kiatu unatoa hapa. Yaani ukijua kuchora hivi hizi pattern, basi hizi ndio ufundi wa viatu. Umeona? Hiyo ndio ufundi wa kiatu. Sasa kwamba hapa unaweza ukachora kiatu chochote kile unachotaka. Cha kamba unaweza ukacholea hapa hapa.
Kwa hiyo hivi mnakuwa navyo vya kila aina.
Kila design kama hii namba 44. Hiki hapa, hiki namba 39. Hiki hapa. Sasa hiki unaweza kukitengenezea kiatu cha kamba, kiatu kama hicho, hiki hapa cha kuchana.
Muundo unakuwa tofauti.
Muundo tofauti. Unaweza kukitengenezea hiki Travolta ambayo ya zipu au ya elastic kama kile hichi cha njano huku.
Hiki
Umeona? Kama unaweza kutengeneza Travolta kama hiki, maana hiki nimekitengeneza hapa. Hii namba 40 hapa. Sasa hiki nacho mmechora hivyo hivyo. Hiki ramani yake iko hapa. Ramani yake hii hapa hii. Ramani yake hii. Hii hapa hii ndio show ya hapa mbele hapa. Hivi visikio hivi ndio hivi hapa hivi. Visho vyake vya nyuma vipo hapa ndani hapa. Ni kwamba hiki ndio kimekuja kutoka hapa, nimekitengenezea hapa. Sio kama hiki kimetengenezwa wapi, kimekitengenezea hapa mimi. Umeona?
kikiangalia nyuma kama kimeshonwa hivi.
Hakijashonwa.
Ni hii sole yenyewe ndio hivi.
Hii soli yake tu. Hizi ni sendo. Hii ni ramani ya sendo. Hizi ni sendo hizi ambazo tunatengeneza hapa hivi ni sendo, hizi ndio viatu. Umeona? Sasa hivi
Material ya sole mnayapataje yani mpaka kutengeneza?
soli hizi tunanunua kwele mjini. Mjini huko kuna maduka ambayo yanauza soli, yanauza ngozi. Sasa mimi pale wakati tunafundishwa, mwalimu anatufundisha pale, mimi nilikuwa nimebezi sana kwenye kuchora ramani. Nilikuwa ninamwangalia sana yule, akimaliza tu na mimi ninachukua, naweka na chora. Sasa nilichora, mwisho wa siku nikaweza kuchora, mambo yakawa fresh, ikawa namsaidia yule. Na ufundi ni kuchora. Ukishajua kuchora kwamba unaweza kuchora kiatu chochote kile, kwamba mimi hapa nichore buti, nichore Travolta, nichore moka, sijui nichore nini, yani kila kitu unachotaka. Kwamba wewe unatengeneza Nani unachotaka kwamba kiatu kama hicho hapo, hicho cha huku mwisho hiki, ramani yake ngozi zake ni kama hizi hapa hivi unavyoziona. Umeona ngozi zake ndio hizi hapa, hizi hapa ambazo nishazikata tayari. Nasubiri nasubiri kuna kitu kinachoita lining, kwamba hii ndio hizi ngozi zake. Umeona hizi zinakaa kwa mfano kama hiki kinakaa hivi. Umeona hapa kinakaa hivi, alafu hivi vinakuja kukaa huko nyuma huko, hivi vinakaa hapa nyuma hapa. Umeona hapa kuna plastiki na hapa mwisho wa siku inakuja kutokea kiatu kama kile pale. Umeona
Na mnaunganisha na nini?
hapa, alafu hapa kuna kitu kingine kinakaa hapa kwenye ramani yake, japokuwa hii last hii sio ya kwake, hiyo ya kipimo hiki, kipimo chake kipo huku. Sasa hivi vyote hivi ni vitu ambavyo tunavitengeneza sisi, lakini sasa mtu haamini kwamba ukitengeneza vitu kama hivi hawaamini. Umeona kwamba hapa ndio nilipopata fani hii.
Kwa nini?
Saa nyingine hapa mke wangu huyo ananisaidia. Sasa akinisaidia kwa sababu yeye naye nimemwelekeza, naye anajua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunasaidiana kufanya wote, akiwa hana kazi kwenye kazi yake kule ya kushona nguo. Umeona? Bwana, sasa ufundi wangu ndio jinsi nilivyoupata hivyo, kwamba yeye katufundisha. Basi baada ya kundi pale mimi nikaamua kujitoa, nikaenda sasa kujitegemea mwenyewe. Ndio nikaanza kununua haya madude haya mdogo mdogo. Sasa hivi ninapea 20 Dar es Salaam.
Viatu ukiwa kule kule
Kwamba sasa hivi hapa ninapea 23. Lakini bado kwa sababu kuna namba nyingine sina, natakiwa nipate namba nyingine kwa ajili ya kununua, maana pea moja inauzwa shilingi 25,000. Sasa bado nahitaji nipate namba nyingine ambazo sina ili niweze kutengeneza viatu ambavyo inatakiwa. Maana kuna namba nyingine ambazo sizipati. Kuna viatu vingine ambavyo watu wanakuja, bwana nitengenezee namba hii, sina yale malasti. Sasa na uchumi wangu ukiwa mzuri, au nikipata kampani, nikipata mdau wakituwezesha vizuri, wakitusapoti, basi sisi tutakuwa na kiwanda chetu kikubwa. Uzuri wenyewe na mke wangu naye ni mtaalamu, yeye kaenda kusomea SIDO kule, naye pia anajua kutengeneza batiki vizuri, anajua kushona nguo za kina mama vizuri. Sasa tumeunganisha nguvu bila kujali kwamba sisi ni walemavu. Umeona? Japokuwa
Na hii ilikuia ugumu gani kuweza kuoa mtu ambaye unafanana naye, na kwa nini ukaamua kuoa mtu ambaye labda amekamilika viungo vyote?
swala la kuoa, ili swala hili ni zuri na ni zito, kwa sababu mwanadamu ni ana haki ya kuoa na kuolewa. Mimi mwenyewe, mimi hapa mtazamo wangu nilipokaa, nimeangalia kwamba hapa mimi nimeangalia kwa wenzangu, kuna watu ambao hawana ulemavu, wanaoana wenyewe na wote hawana ulemavu, lakini wana changamoto, wanasumbuana sana. Hilo nimelitazama, nikatazama, je, na mimi nikioa mtu ambaye sio mlemavu changamoto yake ikoje? Na nikioa mtu ambaye ni mlemavu mwenzangu changamoto yake ikoje? Nikayachunguza yote hayo, lakini nikamwambia Mungu, kutokana na changamoto zetu sisi walemavu, Kuoa mtu ambaye sio mlemavu na wewe ni mlemavu, changamoto ipo kubwa sana, kwa sababu wapo watu wengine ambao ni rafiki zangu na waona wameoa watu wanawake ambao sio walemavu. Yaani katika walemavu 10 waliooa watu ambao sio walemavu, mlemavu mmoja au wawili ndio ambao wana afadhali waliopata mke, kwamba huyu ni mke ambaye kweli ana nia ya kuolewa na mke, kuliko sisi.
Kuliko wao.
Yaani hao wote waliobakia hawa ni mateso, ni mateso, ni mateso, na hadi inafikia hatua wanakufa mapema na wanateseka. Kama hafi mapema wanateseka, kwa sababu bwana, mimi hapa mmetazama kwamba mimi nataka kuishi, sitaki kuishi maisha mafupi, nataka niishi maisha marefu. Sasa afadhali nikamwambia Mungu, nataka unichagulie mke nioe hata mlemavu mwenzangu. Kweli wakanipatia mke, Mungu akanipatia mke ambaye ni mlemavu mwenzangu. Lakini kabla ya kuoa tulianza kuulizana maswali mimi na yeye. Yeye nilimuuliza, bwana we, kazi zako? Akanipa CV yake na changamoto zake.
Na mlikutana sokoni au kwenye biashara kwenye
Hatujakutana sokoni wala kwenye biashara. Huwa kanisa letu sisi lina utaratibu wa kila mwaka tunakusanyika walemavu. Kuna kambi linaitwa kambi la watu wenye mahitaji maalum. Sasa kule ndio tulikokutana kule. Nilipofika pale nikawaangalia wenzangu, nikawaona hawa mama hawa, nikamuuliza, we mama umeolewa? Akasema sijaolewa. Nikamwambia ah. Nikaanza kumuuliza, unaonaje wewe ukiwa mke wangu? Akaniuliza maswali, nikamwambia mimi kazi zangu ni hii. Na yeye nikamuuliza kazi zake, akataja kazi yangu ni hii na hii na hii. Kilichofanyika, nikaanza kupiga mahesabu kwamba kazi zake na zangu zinaendana, changamoto zake na zangu zinaendana. Sasa tukiunganisha nguvu mimi na yeye tunaendeleza maisha. Na kweli, na tukimtanguliza Mungu, na kweli tunaendeleza maisha. Kweli mwenzangu akakubali na mimi nikakubali, tukaangalia, tukawaambia wazazi wetu wakakubali. Jamii sasa inatutazama, ikaanza kuanza kuinuka juu. Mtaoanaje nyi walemavu watupu? Mtaishije? Mtakula nini?
Na hao wengine anakufuata kabisa, nakwambia.
Wengi wanifuata tena mpaka watu ambao ni viongozi kabisa wa dini. Sasa we pata picha, kiongozi wa dini anaenda kukwambia kabisa, bwana we usioe mlemavu mwenzako. We unapata je picha ambaye unategemea kabisa huyu
Akutie moyo.
akutie moyo, leo anakuja kukwambia kwamba usioe mwenzako ambaye ni mlemavu. Ukimuuliza kwa nini, mtaishije? Afu hapo huyo kiongozi huyo hajakupa hata mkate tokea uzaliwe wewe, hata mia ya sabuni hajakupa. Uje utaelewa vipi? Lakini mimi yale nilipo ujasiri, kwanza niliwauliza, huyo Mungu wenu nyie mnayemuona mimi nikimoa mlemavu mwenzangu hatanipa kula mimi, huyo ni Mungu wenu nyie. Lakini Mungu wangu mimi namwamini, nikimoa huyu hatutalala njaa wala hatutapata magonjwa ovyo ovyo, na tutaishi na tutazaa watoto. Na kweli tumefunga ndoa. Mke huyu ni mke wangu wa ndoa kabisa halali, sio mke wa kuchukuana kwamba amechukua. Tumefunga ndoa kabisa kanisani kabisa, kanisani, na hata picha zipo. Simu tu ya mama yule imeharibika, lakini ungeiona. Picha zipo, na sisi ni ndoa ya kihalali kabisa ya kanisani.
Tumefunga ndoa, cheti tunavyo, kila kitu, na tumeishi na huyu mke wangu na tuna watoto. Tuna watoto kabisa na wajukuu juu.
Okay, natamani nijue walikuwa nakufuata wewe na yeye pia alikuwa anamwambia vile vile kama alivyokuwa anamwambia wewe kwamba ni walemavu wote. Kila mmoja alikuwa anaambiwa ya maneno.
Tuliambiwa wote. Tena kuna kipindi fulani sitataja jina, lakini mmoja mchungaji mtumishi kabisa ambaye ndio alikuwa tumekubaliana naye atufungishe ndoa, ametuandikisha ndoa kabisa, akaenda kutuita wote wawili akasema msifunge, msioane nyinyi wawili.
Mchungaji
Wewe utamuoaje huyu ambaye ni sio mlemavu, ni mlemavu mwenzako? Wewe mwanamke, wewe tena akamwambia kabisa mwanamke, mke wangu, wewe mwanamke mzuri unaenda kuolewa na huyu
mbele yako
mbele yangu, mpaka mimi mwenyewe nikataka kukasirika. Sasa wewe pata picha hilo. Yaani akasema kabisa, wewe unataka kuolewa na huyu, wewe mwanamke mzuri, umekosa wanawake huko. Kipindi hicho mimi niko Dar es Salaam, yeye mke wangu yuko huku Dodoma. Anatuambia sasa nendeni mkafunge ili msioane, ndoa hiyo ife.
analaani
Nendeni mkafunge na kuomba, mwambie Mungu auwe hiyo ndoa, kwa sababu huyu sio chaguo lako na wewe sio chaguo lake, mnalazimisha.
akidai kwamba yeye kaoteshwa au ilikuwaje alisema.
Sijui ni mpango wake tu yeye mwenyewe. Ni mpango wake tu yeye mwenyewe. Ni mpango wake yeye na yeye tu mtazamo. Sasa mimi nilivyogundua nikaona huyu ni mtazamo wake yeye, kwamba yeye kaona kwamba hapa huyu watapata shida, sembuse mtazamo wake kwamba wakioana hawa watapata shida, hawa watakula nini, lakini amesahau kwamba ni Mungu ndo ambaye anajua, na akasahau hajui kwamba sisi ni wahangaikaji kiasi gani. Na mpaka tulipooana sasa hivi tunaenda mwaka sijui unaenda sijui wa 10, hatuja na njaa hata siku hii moja. Na mpaka sasa hivi tulivyooana, ukija kuangalia picha zangu mimi ilikuwa ni mwembamba, ilikuwa na nimenyongea, lakini sasa hivi nimekuwa kibonge na mashavu, maana tunakula tunaishi vizuri tena kwa amani, tena na amani ya kutosha. Mimi na mke wangu tunacheka.
Na jamii ina mitazamo tofauti, pengine labda walihisi labda mkiwa na walemavu mtazaa mtoto mlemavu.
Hilo limetazamwa, hilo limetazamwa, na walisema kabisa kwamba hata watoto wengine ambao wametangulia sio wa kwetu, umeona eh? Na hata maana wengine wamekuja kuona huyu haswa mtoto huyu mdogo ambaye ni wa mwisho huyu ambaye amezaliwa, wengine wamekuja hospitalini kuangalia, eti wanamwangalia mtoto ana miguu. Baadaye wakaja kuchunguza mtoto, je, anaweza kutembea huyu? Atatembea huyu? Mbona mzazi wake ni mlemavu na baba yake ni mlemavu, lakini wote wametembea. Lakini mwisho wa siku mtoto ametembea tena, huyu hapo anakimbia, we mwenyewe ni shahidi, unamuona anakimbia na anatembea tena, ana nguvu, anashinda hata wale ambao wamezaliwa na watu ambao wana miguu yao. Sasa watu wanamtazama huo, lakini mimi nikasema kwamba ni mitazamo ya watu, kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na mtazamo wake.
Hili swala la unyanyapaaji mpaka kwenye kazi, wakati tunaongea umenidokezea kwamba watu hawaamini katika hilo, bado watu wanawanyanyapaa kazi ambazo mnazifanya.
Hilo ipo, hiyo ipo. Saa nyingine unaweza kwenda kwenye mashule, ukaenda kwenye mashule ukawaambia, jamani, nimekuja na sample hizi hapa na mimi kazi hizi natengeneza mimi mwenyewe. Anakuuliza mara mbili mbili, viatu hivi umetengeneza wewe?
Amini.
Haamini. Kazi hizi umetengeneza wewe? Mwingine paka unaenda na picha haswa ya video, unamwambia umeona ninatengeneza, anatengeneza.
Sasa wanakuishangaa. Nadhani hata nyie wenyewe kama kuna huko kuna watu mmepita pita mmewaambia jamani wale wanafanya kazi. Nadhani hata kuna wengine wanauliza kwamba je, ni kweli wanafanya kazi? Sembuse kuna wapo watu wamewauliza. Kama hawapo basi watawauliza, kwa sababu vitu hivyo vipo. Watu wanakunyanyapaa kwenye kazi. Mtu anakukuta anafanya, anasema kazi umetengeneza wewe, viatu hivi umetengeneza wewe. Yeah, natengeneza, lakini mtu haamini kwamba kazi hiyo unatengeneza wewe. I say mimi nilikuwa nakuona tu. Mimi hapa wakati niko Dar es Salaam nilikuwa ninajenga tiles. Mi tiles ni fundi mmoja mzuri sana wa kujenga tiles. Chini mpaka ukutani najenga kabisa. Lakini unaweza kukuta pale mtu unajenga, mtu anasimama hapa na kushangaa, ha? Yaani hata mlemavu pia anajua kujenga tiles. Wewe shangaa hapo mtu sasa yukoje? Anakuuliza kabisa, hata huyu pia anaweza kujenga tiles.
Haamini katika
Haamini kwamba yukoje. Lakini hajui kwamba ulemavu sio ugonjwa. Alafu Mungu hawezi akakunyima viungo vyote. Yaani uwe mlemavu huna mikono, lakini kuna kitu tu Mungu atakubachia na utafanya vitu vya ajabu. Sasa wewe ni nani ambaye unashangaa unasema kwamba eti? Sasa mimi nikaona hivi vitu ambavyo viungo ambavyo tumebakiziwa. Ndio maana saa nyingine namwambia mke wangu, sisi ni washua, sisi ni tuna uwezo mkubwa. Tumewashinda mpaka watu ambao hawana uwezo, ambao wana miguu yao na kila kitu, lakini wengine mpaka ni msomi, lakini kutengeneza kiatu hawezi. Hawezi hata kujenga tairi hizi, lakini mimi naweza kujenga. Wengine hawana hata pa kulala, lakini sisi tuna pa kulala. Sasa huoni sisi hao tuna akili nyingi, tena tuna akili timamu kabisa. Kikubwa sisi ni sapoti. Hicho tu. Tukipata kusapotiwa, mtu akitusapoti, basi mambo yetu na yatakuwa mazuri. Na sasa hivi sapoti yetu kubwa sana iliyobakia ni kusapotiwa, yani ni kwenye miguu usafiri. Yani mtu akitusapoti usafiri, basi katupa miguu. Kwa sababu kuna sehemu nyingine, sehemu ya kutumia 1000 mimi ninatumia 5000. Sehemu ya kutumia miguu kwenda, mimi ninatumia 2000. Ninatumia usafiri. Sasa hivi nikitaka kwenda kununua matirio mjini, gharama yake nauli ni kubwa, unaweza kuondoka hapo ukafika hata Morogoro. Umeona? Lakini mtu akituwezesha usafiri, basi sisi tunashindwa hata sehemu nyingine kwenda kutafuta masoko kwa sababu ya usafiri. Ukimwambia dereva bajaji, hebu nipakie utuzunguke wote huko, changamoto ni usafiri, nauli. Saa nyingine huku huoni tulikojificha huku. Unatengeneza bidhaa zako hivi, unatengeneza viatu hivi, ukisema uvipeleke huko mjini, unaona unafikiria kwamba nitapelekaje. Yaani ndio changamoto hiyo tu inayotupunguza kasi, inayotupunguza kasi. Lakini tukipata usafiri, mimi naamini tumepata miguu. Tukipata usafiri tumepata miguu. Yaani mtu yoyote atakaye tusapoti sisi kwenye usafiri, ujue ametupa miguu, na Mungu atambariki sana. Atambariki kwa sababu sasa hivi ninachotaka kutengeneza misingi ni kwa ajili ya mtoto asome. Mtoto wangu akifika hatua ya kusoma ili apate elimu, asije kushangaa baba yuko hivi. Na habari za kuombaomba hutanikuta sehemu. Mimi nitakuja kwako we bosi, sitakuja kukwambia sina hela ya kula, sina unga. Mimi nitakuja kukwambia nataka unipe 200,000 ili nikafanye mtaji, niweze kuzalisha, ili kesho na kesho kutwa nisije tena. Umeona? Lakini ukiniambia kwamba nije, ni unipe eti hela ya unga, unipe 5,000, nitakula nitamaliza. Je, kesho nitakuja tena? Kazi yangu mimi ni kukufuata kila saa? Haiwezekani. Na wakati mikono inafanya kazi, Kukaa na kaa ni miguu tu, lakini kumove hapa na hapo, kusogea, nasogea. Kikubwa ni usafiri tu. Kama nishatengeneza bidhaa zangu hapa sasa hivi nataka nizipeleke sokoni kwenye minada, basi mimi nachukua bidhaa zangu nazifunga napeleka kwenye mnada kiurahisi na usafiri. Hapo mambo yanakuwa safi na Mungu anajalia. Yaani hiyo ndio changamoto ambayo inatubana sisi. Yaani ndio changamoto ambayo inatubana hiyo.
Na hapa naona unatengeneza, kuna mzigo ambao umeshatoka tayari,
Hapa kuna ambavyo sasa hivi kutokana na mtaji ninatengeneza kidogo kidogo. Kutokana na mtaji wangu mimi ni mdogo, ninatengeneza kidogo kidogo. Hapa kuna ambavyo jana nimetengeneza, nimeuza, nimeenda kununua material, ndio sasa hivi ninatengeneza tena hapa.
wateja wanakuja kutoka mjini kule.
Wateja sina wateja maalum. Yaani hapa kuna ambao wakipita wanauzia, kuna wengine napeleka, kuna wengine wana saa nyingine napeleka peleka huko nani kule wapi hapa stendi kuu hii, kuna ambao wanachukua jumla jumla pale.
Okay, sawa. Kwa mfano hiki kiatu nakinunua kwa shilingi ngapi?
Kiatu kama hiki hapa, kiatu kama hiki hapa mimi ninavyokitengeneza kwa hapa, nikikitengeneza kikiisha, hiki hapa ninatengeneza shilingi 30,000 mpaka 28 kwa hapa ninavyotengeneza. Kama hiki hapa, hiki kwa hapa nakitengeneza nauza 40 mpaka 38. Kwa sababu hapa ni kiwandani. Sasa sijajua mtu anayenunua, lakini jumla jumla pia hii huwa bei yake inapoa kutokana na nani.
Na soko pia uhitaji unahitajika mkubwa sana kwa ajili yani watu waje wachukue mzigo. Waambie watazamaji wa Jimbi TV huku ni maeneo gani, napatikanaje ili waweze kukupata kwa urahisi.
Mimi kunipata ninapatikana hapa Nzuguni, nani Nzuguni B. Nipo karibu na shule moja inaitwa shule ya Ellen White. Ndio nipo hapa mimi. Nyange Bobo ndo natengeneza viatu kama hivi, na natengeneza sendo kama hizi tena za ngozi kabisa. Tunauza hii hapa hii kwa rejareja 10,000. Lakini kwa jumla jumla pia tunauza na tunakuja kukubaliana hapa. Tunauza wateja pia nawakaribisha wote waje ili kuja kwa ajili ya nani. Wakitaka kunipata namba yangu ya simu ni 0786 60 72 91. 0786 60 72 91. Wanayetaka kuja kununua kwa jumla jumla kwa ajili ya niongeze mtaji sawa. Wanayetaka kuja kutusapoti pia kiuchumi pia sawa, na ambaye atajitolea pia kunisapoti kuhusu ufugaji.
Yeah.
Natamani sana kufuga kuku.
Unaona kuna kuku hapo nje.
Yaani hapa nje ninao kuku wa kawaida tu wa kienyeji, lakini bado nahitaji nitengeneze banda zuri la kisasa ili nifuge. Maana amini nikifuga hapa basi Mungu atajalia ili niweze kufuga chotara. Pia hapo naomba sapoti hizo ambazo waje watusapoti kuhusu hilo. Mashirika, taasisi, hata Watasafu Foundation pia waje watusapoti ili tuweze kutengeneza mtaji niweze kutunza familia yangu ili nisiaibike. Maana swala la kuomba omba ni dhambi mbele za Mungu, kwa sababu wewe unaenda kukaa barabarani alafu ukijiangalia viungo vyako ni miguu tu, basi ni dhambi kabisa kuomba ovyo ovyo. Basi omba, alafu ukipata mtaji Ufanye kazi. Lakini sasa hakuna Mungu mtu aliyeagizwa kwa ajili ya kuomba. Mungu ametuagiza tufanye kazi wote, ndio maana nakubakizia. Sasa nawaasa hata walemavu wenzangu ambao wanapenda kuombaomba pia waache, wapunguze hizo kitu ili watu waanze kufanya kazi. Kama mkono wako unafanya kazi, basi tafuta sehemu, weka hata biashara yote, hata mkaa, weka biashara yote, hata kuuza maua, weka popote pale. Mwambie mtu akusapoti ili ukae sehemu hapo hapo kwenye kijiwe chako cha kuombaomba, weka biashara pale. Utaona baada ya kuomba kupewa 200, utauza kitu utapata 5,000, 10,000. Mambo yataenda sawa. Ukiomba unajizaulisha mwenyewe, na sisi ndio tunaotengeneza kujinyanyapaa wenyewe saa nyingine. Maana wewe mlemavu, wewe ndio unajiweka kujinyanyapaa mwenyewe kwa sababu ya kutaka kupewa kila kitu, unajiita wewe ni mlemavu, kila kitu wewe ni mlemavu. Mimi ndio maana vitu hivyo, mimi na mke wangu huyu hatutaki habari hizo. Tunataka tufanye kazi, watu watusapoti kwa kununua bidhaa zetu, na watusapoti kwa kutangazia bidhaa zetu. Na washukuru hata nyie pia mliokuja kwa ajili ya kutangazia biashara zetu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, ukubwa wa mtu haupimi kwa ukamilifu wa mwili, bali kwa urefu wa moyo wake unapopambana. Ndio msemo ambao unatufaa sana kwa mzee wetu Nyange Bobo kwa kile ambacho amekizungumza na hiki ambacho anakifanya. Kikubwa akiomba sapoti kwenu nyinyi wa Tanzania, viongozi, taasisi na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata sapoti ya usafiri aweze kuuza bidhaa zake katika masoko mbalimbali, kwa sababu inamuia ugumu kutoka hapa kupeleka bidhaa. Bidhaa unavyoziona nyuma yangu ni viatu ambavyo anatengeneza, na hiki ni kiwanda chake kidogo ambacho kipo hapa Nzuguni B, lakini pia anahitaji masoko zaidi na watu waweze kujitokeza kwa ajili ya kununua bidhaa kutoka kwake. Kiacha zana potofu ya kuwanyanyapaa walemavu na kuona watu ambao hawafai katika jamii, ndicho ambacho ametuelimisha kwa kina, akieleza namna gani watu wanavyowanyanyapaa na kukataa kazi zao, jambo ambalo sio la kweli, kwa sababu yuko hapa anapambana, anafanya kazi inaonekana. Jukumu letu sisi wa Tanzania kumsapoti, kumsaidia. Ametoa namba za simu na kila kitu ameeleza. Kingine amesema kwamba anahitaji kufuga nyumbani kwake kwa ajili ya kusaidia watoto wake wanaosoma na maisha mengine endelee. Langu jina ni Wilson John, bado nipo hapa Nzuguni B na sasa naenda kuzungumza na mama wa mji huu naye atueleze kwa kina.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, nimekwambia bado nipo kwenye familia ya Nyange Bobo na Pauleta Leso. Hapa tunapiga stori, tunazungumza mengi, lakini kikubwa zaidi ujasiriamali ambao wanaoshughulika nao. Mama, kwa mara nyingine tena tumeweza kufika hapa kuzungumza na wewe. Mara ya kwanza nilikuja tukazungumza mengi sana, lakini nikaona sio vyema nikiondoka hivi ingali kuna vitu ambavyo hatukuvikamilisha katika siku ile. Leo tumerudi, utuambie kazi ya kushona ulianza lini na mafunzo uliyapata wapi?
Kazi ya kushona nilianza muda mrefu kidogo, kama nilianza tangu mwaka 2003 ama 2003. Na mafunzo yangu niliyapatia kama nilivyoongea mara ya kwanza pale kwamba niliyapatia kwa mama mmoja alijitolea, Msamaria mwema, akanisaidia kunifundisha. Na kama pale nilivyoongea kwenye video yangu ile ya kwanza, nasema kwamba nilipata changamoto ya kupata cherehani za watu wenye ulemavu.
Ndio.
Sasa cherehani ile ambayo nilikuwa naizungumzia watu wenye ulemavu ndo hii hapa. Ndugu mtangazaji, hizi cherehani kupata ni changamoto. Lakini namshukuru Mungu ndo aliweza kunipatia cherehani hii. Mwanzoni nilikuwa naanza kushona, wakati nilipoanza kujifunza nilikuwa sina cherehani, nilikuwa natumia kushona sindano ya mkono.
Hii cherehani nikiangalia kuna material ambayo imetengenezwa tofauti na cherehani ambayo tumezizoea. Hii naiona haina kamba kama zile za miguu, au imewekwa wapi kamba?
Hapana, hii haina kamba, hii ni special kwa ajili ya watu wenye ulemavu, inatumia mkono.
Hii ilitoka wapi? Yani material ulitumia muda gani mpaka kuja kuipata hii cherehani?
Kwa kweli cherehani ni Mungu tu aliniwezesha. Nilipokuwa kwa yule mama pale nilipokuwa nashona, Nashona kwa kutumia sindano ya mkono. Ndo akaja mwalimu mwenzie wa shule chuo kingine cha ushonaji, akaja akanikuta pale. Akasema yeye kule chuoni kwake alikuwa na cherehani kama hii ya watu wenye ulemavu. Sasa alitoa hiki kimkono akakiweka pembeni, akachukua kichwa hiki akakitumia kwenye cherehani nyingine, akawa amefungia kwenye cherehani nyingine ya kawaida, watu wengine wakawa wanatumia ambao sio wenye ulemavu. Kwa hiyo huu mkono akasema kwamba tukifungia, tukinunua cherehani kama hii, tukifungia huu mkono hapa naweza nikafanyia kazi. Kweli walipokuja kujaribu akatoa na ile miguu ya chuma ile wakaitoa, wakachonga hiki kimeza, fundi akachonga akanibadilishia, akatoa hii meza akaweka kwenye meza ndogo. Ndo hii hapa cherehani ambayo naitumia kwa sasa hivi.
Na kwa siku unaweza ukashona nguo ngapi?
Kwa siku inategemea na nguo ambazo unazishona. Labda kama ni uniform kama hizi za wanafunzi nazoshona, kwa siku naweza nikashona hata sketi 5, 6 mpaka jioni.
Na nguo ambazo ni ngumu kwa siku ambazo material labda yanakuwa changamoto.
Hizo ngumu labda kwa siku naweza nikashona nguo 2 au 3.
Na ni mwendelezo kila siku unapata wateja au inakuwaje?
Nawapata kwa kweli wateja, namshukuru Mungu. Nawapata wateja, ile mimi asilimia kubwa nashona nguo za kuuza. Nashona hizi nguo kama hizi sketi hizi za shule, nazishona hivi alafu nazipeleka mnadani, naenda kuziuza na mitaani. Na binti nampatia anaenda kunitembezea, wakati mwingine mimi mwenyewe naenda kutembeza.
Unawezaje?
Natumia basikeli ile ya magurudumu matatu, basikeli za watu wenye ulemavu.
Kwa unazunguka kaya hadi kaya.
Nazunguka kaya hadi kaya, naenda kuuza, napata riziki.
Vipi kuchoka?
Nachoka, ndio hivyo tu, nafanyaje sasa, kwa sababu ndo kazi yangu. Nachoka sana na inaniumiza ile basikeli mno.
Na unazunguka katika mazingira ya hapa Nzuguni B au kuna muda unasafiri hata umbali kidogo?
Hapana, nazunguka maeneo haya haya kwa sababu ile basikeli siwezi nikaenda naye zaidi ya hapa, kutokana na barabara zetu hizi na miundombinu. Labda kipindi kile nilikuwa naishi kule maili 2, nilikuwa natembea mwendo mrefu, nilikuwa natoka pale maili 2 naenda paka Miuji, natoka pale naenda paka kwa Mwatano, nazunguka mitaa ile yote, kwa sababu miundombinu ya kule ni rafiki. Barabara za kule sio kama za huku Nzuguni, lakini kwa huku Nzuguni kwa kweli nimeshindwa. Nazunguka nyumba chache tu nakuwa nimechoka, kwa sababu kuna mabonde, kuna michanga, kuna mashimo, kuna milima, yani barabara ya huku sio rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Okay. Nyie mmesubutu, nimeongea na mzee naye ni mpambanaji, anashughulika na viatu lakini pia unashona. Kwani nyinyi ni wapambanaji, lakini kuna wale walemavu ambao hawana kazi ya kufanya zaidi ya kukaa barabarani na kuomba.
Ndio.
Nyinyi ni nini ambacho kilikusukuma uweze kuachana na hiyo hali, uweze kupambana kutafuta ujuzi?
Mimi niliona ulemavu sio ugonjwa na ulemavu sio tatizo. Kupata ulemavu sio kwamba wewe ndio mwisho wa maisha yako. Nilikaa nikajifikiria, nikasema kwamba siwezi nikaishi kwa kuombaomba au siwezi nikafanya, sijawahi kufanya kazi hiyo ya kuombaomba hata siku moja. Nilimwomba Mungu akaniwezesha akili, nikapata akili yangu vizuri, na niliposema kwamba nilisapotiwa kushauriwa na wazazi wangu na nini, baadaye nikaona ngoja nifanye kazi kwa hii mikono iliyobaki, mikono ni mizima, niitumie kwa kufanya kazi kuliko kukaa barabarani. Kwanza unajidhalilisha, unakuwa uheshimiki, unakuwa watu wanakudharau. Yaani watu wakikuona wanakuona kama wewe ni kazi ya kujidhalilisha kwa kweli. Kaona bora tu tufanye kazi, tulijichanganya mimi kwanza sijihitaji mlemavu, mimi najionaga ni mzima. Kwa sababu kuna wengine hawawezi kabisa. Mimi nikijiita mlemavu na yule asiyeona atasemaje? Mimi nawaonea sana huruma wale ambao hawaoni. Wale ndio wanaweza wakawa walemavu kweli, lakini kwa sisi ambao tunaona, tuna akili, Mwenyezi Mungu ametubakizia mikono. Kama kiungo kimoja kimechukuliwa au viwili, kingine kipo. Kile kipo ambacho unacho basi fanya kazi, kile ambacho unaweza kufanya fanya, ili jamii ikuone. Sababu unapoenda kuombaomba, leo unaomba, leo watakupa na kesho na kesho kutwa wanakuchoka.
Okay. Lakini pia si kwamba walemavu tu ambao hatafuti ujuzi. Kuna watu wengine pia ni wazima, lakini ujuzi hata wa kushona nini hawawezi kushughulika na hivi vitu. Vijana bado umri mdogo, lakini hawana cha kufanya. Unawashauri nini na watu?
Kwa kweli nawashauri waondokane na hiyo hali ya kuwa tegemezi. Wajaribu kujifunza fani mbalimbali, wasikate tamaa, kwa sababu Inategemea na mtazamo wa mtu, ila inategemea, kuna vijana wengine, unajua ndugu mtangazaji, usipotiwa moyo kwenye kufanya shughuli zozote zile, lazima utakaa utabweteka. Lakini ukikuta watu unatiwa moyo na wazazi na ndugu na marafiki, lazima utakuwa na. Kuna watoto wengine wanafika mpaka kwenye ujana, yani anakuwa, yani useme ni malezi, inategemea na malezi anayolelewa. Unakuta anaweza akalelewa kwa kulelewa, yani analelewa lelewa tu. Mtoto unakuta hata nyumbani afundishwi kazi yoyote. Hasa atakapokuja kuwa mkubwa lazima atakuwa mvivu, hawezi kufanya kazi, anaona kwamba yeye alishazoea kulelewa. Kumbe wale wanaokulea kuna siku hawatakuwepo. Jamii itakutazama wewe sasa, baadaye unaanza kuona unaonewa, unanyanyasika kwa sababu hujazoea kujifunza tangu ukiwa mdogo. Na hawa unakaa nao wazazi wako hawajakutia moyo kwamba tunatakiwa sisi kama wazazi tunapokuwa na watoto, unapokaa na mtoto wako akiwa mdogo, anza kumfundisha kazi mapema. Kazi unafanya hiki, kwa mfano kama hivi mimi nashona. Watoto wangu mimi wote wanajua kushona.
Shafundisha tayari.
Nilishawafundisha wote. Kwa hiyo sasa hivi maisha hayasumbui. Kazi ninayofanya mimi lazima akishamaliza shule, wakati anasoma shule nilikuwa nawaacha kwanza wasome, wasome, sichanganye mambo mawili. Alipomaliza tu form 4 namkalisha kwanza. Hata akiwa shuleni bado kuna vile vipindi, kuna kipindi kingine cha msimu wa nani wa likizo, nakaa naye namwambia mwanangu njoo, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mmeniona mama yenu nafanya hivi, nafanya, nimewalea kwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo na nyinyi mjifunze. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa inategemea wale ambao hawataki kufanya kazi, kuna vijana, kuna wasichana, kuna mama wengine. Inategemea na malezi aliyolelewa kutoka kwenye familia zao. Kwa hiyo anamkuta mama yake ni mvivu, hafanyi kazi. Anazaliwa yeye anakuta ile familia iko hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa na yeye anapokuwa anajenga familia namna hiyo. Lakini akikuta familia ambayo wewe mama unachacharika tangu mdogo, kama sisi hapa sasa hivi hata na wajukuu wanatuona tunafanya hivi, tunapowatuma nenda kalete hiki, nenda kalete hiki, nenda kalete hiki, analeta. Tunafanya hiki, unamwagiza wakati mwingine fanya hivi, wakati mwingine fanya hivi. Anakuwa na ile hali ya hata akija kukaa mwenyewe atafikiria, atasema hapa mama yangu alikuwa anafanya au bibi yangu alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi, ngoja na mimi nifanye, nithubutu, anathubutu. Kwa hiyo anakuwa na yale mazoea. Tusiwalee watoto kama vile tunawalea kama vile kuwadekeza, yani kwa mfano wewe utakaa nao siku zote. Hapana, siku moja utakuwepo, leo upo, kesho haupo.
Changamoto kubwa sana wakati naongea na mzee akaniambia kwamba usafiri ndio inakuwa shida kubwa sana kuweza kutoka hapa kupeleka mzigo, na wote nyinyi mnafanya biashara ambayo inafanana, wote bidhaa mna nani. Hili swala la usafiri, waambie watazamaji, mamlaka na foundation mbalimbali sasa jinsi ya kukusaidia ili kuweza kutoka hapa, sababu moja ni uzalishaji pia.
Kama hivi mnavyoona shughuli zetu hizi, tungekuwa tuna usafiri, nafikiri tungefanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu tunazunguka sasa maeneo haya. Lakini kwa mfano tungepata usafiri wetu wa bajaji, naweza nikatoka hapa nikaenda sehemu nyingine. Sasa baiskeli inaishia hapa. Lakini kama ningekuwa na bajaji, ningesema natoka hapa naenda Kisasa, naenda labda stendi kule, stendi ya mkoa kule kuna watu, yani naenda sehemu yenye watu, naenda Machinga, labda kama saizi jioni pale kuna watu wanapeleka nguo, bidhaa pale wanauza, na sisi tungekuwa tunatoka tunaenda. Sasa tumeshindwa kwa sababu ya changamoto ya usafiri. Tunaomba wadau, watu mbalimbali wanaoguswa na maisha yetu kwa kweli waangalie kwamba waweze kutusapoti tukapata chombo cha usafiri. Watabarikiwa kwa kweli. Mtu atakayejitoa atabarikiwa sana, kwa sababu atakuwa ametupigisha hatua moja kutoka nyingine kwenda nyingine. Kama tulivyotoka hapa mwanzo mpaka tumefika hapa, ni watu walituwezesha na kutushika mikono mpaka tukafika hapa, sio sisi wenyewe. Mtu anaona unafanya hiki anakusapoti hiki. Au unakuta mtu anaweza akakukuta kama ni marafiki, tuna marafiki wengi sana sisi. Unakuta rafiki anaweza akakukuta akakwambia, bwana, habari za siku nyingi nzuri, akakupatia hata hela kidogo. Sasa ile hela akikupatia kidogo, wewe unakuja unafanya kimtaji. Ndivyo tunavyofanya sisi. Kwa hiyo sasa swala la usafiri, ikipatikana mtu mdau yeyote, serikali, nani, mashirika ya binafsi wanaotuona, wanaohusika na watu wenye ulemavu na watu wengine hao wanaohusika na watu wenye mahitaji maalum kwa ujumla, wanapotuona watuwezeshe, tunaomba watuwezeshe, watusaidie ili tuweze kupiga hatua zaidi. Huyo atakayetoa kutuwezesha na yeye atabarikiwa, na vile vile atakuwa amejiinua kwamba atakuwa ameonekana mbele za watu kwamba anajali.
Na pale atakuwa ametusaidia na ametuwezesha kusonga mbele, kwa sababu sasa hivi shida ni miguu na umri unaenda. Sasa hivi ile basikeli kama mimi sasa hivi inaanza kunichosha. Huwa siwezi nikatumia muda mrefu kama zamani nilivyokuwa naondoka hapa, labda naenda nazunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa sasa hivi siwezi tena, naweza nikatoka hapa labda asubuhi, mchana nimerudi. Saa nyingine nashindwa kabisa, yani kutokana na umri nao na mwili tu unachoka. Ila kwa bajaji inaweza katuwezesha, katusaidia kwenda, na vile vile tukipata bajaji itatusaidia kwa mambo mengi, kwa sababu tutaifanyia tu biashara kupeleka bidhaa zetu, na vile vile na tutabeba hata na abiria, tutapata hata na kipato kingine cha kutuwezesha kuishi.
Okay. Nyinyi wote ni wajasiriamali, kuna ujuzi ambao mnaujua tayari. Kuna vijana ambao walishawahi kuwapata kutaka kujifunza. Walishawahi kuja vijana kutaka kujifunza.
Wengi sana walikuja, lakini sasa unajua tena mtu anaona kwamba hii kazi ni ngumu na sio kupata kipato kwa haraka haraka. Vijana wengi sasa hivi wanapenda pesa ya haraka haraka. Kwa mfano akijifunza kuendesha bodaboda leo tu, kesho, kesho kutwa, wiki moja ameshatoka barabarani, ashapokea hela tayari. Lakini kwenye swala la ufundi nachukua muda mrefu, miezi 3, miezi 6, wengine mpaka mwaka, inategemea na kichwa chake jinsi atakavyoelewa. Sasa unakuta mtu anaona kwamba ni kukaa muda mrefu kujifunza, anaona ni kazi. Na vijana wengi sasa hivi na mabinti wengi wanapenda njia za shortcut za kupata hela haraka haraka. Kwa hiyo unakuta anakuja anafanya siku mbili, anajifunza siku mbili tatu, anaondoka, anapotea.
Wapo wengi washawahi.
Walifika. Mtu anaacha na vitu hapo anaondoka, amekuja hapa amejifunza labda kushona, anaamua kuondoka.
Okay,
Ukimuuliza anakwambia bwana, mimi hiyo kazi siwezi, naona bora kama mwingine anakwambia ni bora nikafanye kazi za usigari, mwingine anakwambia bora nikafanye hata kazi baa nitapata pesa kuliko kukaa muda mrefu kujifunza.
kuliko hii.
Unajua kazi kama vile wanaidharau dharau fulani, lakini hawajui kwamba mbele kuna maisha.
Ya wakati nazungumza na mzee akaniambia kuna ufugaji unaendelea, banda ila hapa hili ndo la kuku. Kwa hiyo lile pale ndo la
Lile pale tunaweka vifaranga ambao wanatotolewa, tunawatunzia pale kwa sababu ya kuwahudumia pale. Vifaranga vikiwa pale, mimi naweza kuvihudumia kwa urahisi pale, kuwapatia chakula, kuwapatia na maji. Alafu yule mama mtu anatoka anaenda kutembea, vifaranga tunaviweka tunavitunza mle kwenye banda. Vikishakuwa vikubwa vikubwa kama hao, wakifika kama saizi hapa tunawatoa nje.
naambiwa mnatamani kufuga zaidi.
Tunatamani.
Natamani kufuga zaidi.
Ila sasa usalama wao hapa kutokana na mazingira, hatuna fence, hatuna ukuta wa kuzuia uzio. Kwa hiyo unakuwa usalama ni mdogo. Na ule uwezo wa kujenga banda zuri kabisa la kufugia hatuna uwezo huo bado, lakini tunatamani sana kufuga sana, na tunaweza, na tunaweza kuwahudumia vizuri tu, kuku vizuri tu.
Okay, sasa turudi kwenye swala la ushonaji hapa. Hapa unashona mitindo aina gani na unauzaje? Kwa mtu ambaye anahitaji kuja kupima mpaka kushona nguo yake ishone, na tunaipata kwa kiasi gani? Kutokana na mitindo.
Inategemea na mtu anataka. Siku hizi mitindo iko mbalimbali mingi.
Na yote unashona.
Nashona. Sasa hivi tu bango langu lile la picha nafikiri sasa hivi alipo hapo, kuna sehemu nilikuwa nimeliacha. Lakini mtu akiniletea sample akaniambia nataka nguo kama hii hapa, namshonea. Namshonea tu vizuri, na hata kama ni nguo za watoto hizi vitambaa nanunua mwenyewe vitenge, nashona magauni ya watoto, nashona na nguo za watoto zingine, mishono yote tu ya kawaida inaweza nikashona.
Yote na bei labda unaweza kututajia? Mfano kama hii hapa.
Kwa mfano kama hizi uniform za watoto naanzia kuuza shilingi 8,000. Gauni labda kama ila kwangu nilivaa mimi, ili hapa mtu anataka nimshonee mshono huu hapa, naanzia 20,000, 25, 25 mpaka 20 au 15,000.
Hapa mtu anakuja na matirio yake.
Hapana, analeta tu kitenge. Akileta tu kitenge namshonea 25,000. Akija na matirio yake 15.
Pengine unatamani kuwa na frame au ni hapa hapa nyumbani au unataka usogee maeneo ya mjini zaidi
Mimi natamani kuwa na darasa kabisa la kufundisha.
uwe na darasa lako.
Pate viriani vyangu vya kutosha, kama viriani hata naweza nikaanza hata na 5. Nikawa na wanafunzi hapa hapa nyumbani pananitosha, kwa sababu nina frame hiyo hapo bado ni pakubwa, na hata hapa nje mazingira yangu bado. Kama mimi nilivyojifunza kule kwa yule mama, mimi naweza nikaanzisha hapa mdogo mdogo, baadaye nikajenga frame yangu, kwa sababu hata kama nikisema naenda kule mjini nasogea kule mbele, siwezi, sioni kama naweza nikapata kwa haraka. Ile kwa sasa hivi mimi mpango wangu natamani kufungua darasa niyo na wanafunzi.
Nataka niwafundishe wanafunzi wale waliomaliza darasa la 7 ambao wako nyumbani, ambao wamemaliza form 4, wengine wako nyumbani, wengine hawana uwezo wa kujiendeleza kwenda shuleni. Basi mimi hapa nataka nianzishe darasa, Mwenyezi Mungu akinijalia nianzishe darasa la kuwafundisha ushonaji.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama anatamani sana aweze kuwasiliana na wewe moja kwa moja, anakupataje?
Atanipata kwa namba zangu za simu ni 0785 64 26 63. Ndo namba zangu hizo, atanipata moja kwa moja.
Na inapokea pesa ni hiyo hiyo kwa mdau kwa jina.
Hiyo hiyo. Pauleta Leso.
Mtazamaji wa Jimbi TV, nipo katika mazingira nyumbani kwa Pauleta Leso na Nyange Bobo, wanandoa walemavu ambao wameamua kuanzisha maisha yao, na haya ni mazingira yao ambayo yanaonekana wameweza kupanda miti ya vimvuli, lakini matunda, wanafuga kuku. Ni eneo lao ambalo katika familia yao wakiendeleza shughuli zao zikiwemo cherehani na utengenezaji wa viatu. Tumefika hapa kuweza kuona namna gani ya kuwasaidia Watanzania wenzetu kuwatoa katika eneo hili, kwa sababu ni uthubutu mkubwa ambao wameonyesha, lakini pia wametoa elimu kubwa zaidi kwa ajili ya vijana kuweza kuachana na mambo ya kunyanyapaa walemavu, lakini pia kujishughulisha ikiwemo kuwa na ujuzi mbalimbali. Langu jina ni Wilson John, nimefika hapa kuweza kuona namna gani tunaweza tukawasaidia. Wameweza kutaja namba za simu, wewe ambaye umeguswa kwa namna yoyote ile, tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu kuweza kuwatoa hapa walipo ili waweze kwenda mbali zaidi. Ni wajasiriamali wapambanaji. Wilson John, Jimbi TV.